Mama mkwe, mimi nije kukaa kwako sasa kwa sababu uko mpweke.
Ukae kwangu mimi?
Sio chumba chako mama mkwe nikae mama Dija.
Yaani tena chumbani kwangu mimi.
Eh, siko mpweke au na mtu wewe?
Mimi niko mpweke. Kwa hiyo unanichunguza mimi maisha yangu.
Ah, sikuchunguzi.
Tena eti unataka ukae nyumbani kwangu. Sasa hapo Juma mimi hapo ndo tunakosana. Mimi kukaa nyumbani kwangu mimi sitaki.
Vipi mpenzi mfuatiliaji wa chaneli yetu, kama ilivyokuwa kawaida chaneli hii kuletea matukio na mikasa mbalimbali. Tupo hapa bwana na Juma, tupo na mama yake mkwe. Madija wewe uchani na mkweo.
Niachane na mkwe wangu, kaja hapa namsikiliza, kaja kuleta umbea gani au uongo gani? Kwa sababu huyu mkwe wangu mimi ana maneno ya uongo. Kila siku mara kaja kaniambia niuze nyumba, mara sijui nifanye nini. Sasa leo namsikiliza kaniambia ana jambo la umakini. Kama umekuja na jambo kama yule mwanamke mama Avintishi, leo nakubalasa kama unijui yani. Hey.
Juma, kuna nini hapo?
Ah, fresh kwanza ndugu yangu, mambo vipi kwanza? Kama kawa.
Fresh na bwana. Kama kawaida, nini leo umekuja kiukatili sana na unyama mwingi?
Ah, na unyama mwingi yani. Ah, nimezunguka zangu huko migeuko yangu sasa ndivyo leo bwana hiki kijiweke ni kwamba mkwe wangu hapa kwa Madija pete kuongea naye.
Uongee maneno ya maana na kusikiliza.
Sasa mama mkwe.
Yaani ukija na ya ugaigai mimi nakutimua.
Ah, nakujua.
Nyumbani kwangu nakutimua kiwinchi winchi yani.
Nakujua.
Sitaki mbambamba.
Sasa mama mkwe, sikiza kitu kimoja. Kwani wewe swala lile la Hadija kwa kule umelizika? Umelizika nalo kwa kule mwanao?
Ndio hilo ulikuja nalo.
Sasa umelizika?
Mimi kukweli tu nikufungukie baba mkwe.
Ah, ndo maneno sana nataka mimi.
Bora uvokuja na hilo jambo kwanza uniweke sawa.
Ehe.
Mimi sijaridhika. Kwani wewe umependa?
Ah, sijapenda mimi. Hapa jana hapa mmoja na hapa nini? Hapa nenda tuingie kule.
Mimi niende tena kule?
Mimi naingia hata mimi naingia hapa mimi nikatibwe kule.
Labda wewe baba mkwe useme wewe ndo unaenda, lakini mimi nipeleke sura yangu kule. Kwanza nikienda kule ndo nitaharibu, nitavuruga kila kitu. Maana kuna huyo mbwa mmoja hapa alikuja nyumbani kwangu mimi hapa leo asubuhi kanitibua yule mwanamke, eti ndo kasema eti mimi ndo nimempeleka sio ne.
Nani?
Yaani hebu kwanza umefikiria nini kwanza baba mkwe?
Mama nani?
Yaani baba mkwe kumbe saa nyingine naye zinachaji ile kichwa kama boneti kumbe.
Ah, mama mkwe, sasa mimi si mtu wa plani bwana, au nisahau mimi.
Ndio kichwa kama boneti.
Jina lako unalitafuta au unaona limeibiwa?
Nani amekuambia? Kwani mimi ndio kichwa kama boneti?
Baba mkwe wangu ana kichwa kama tofari, kichwa kama boneti.
Ah, si
Basi.
ni sasa uneti.
Kimekaa hivi kiparaseli.
Sasa bado chocho cha masiala. Hapa tuongea vitu vya msingi. Hapa cha msingi bwana hapa. Mimi kule nikiingia kule ni mimi sitaki Hadija yake kule. Shansoma.
Unataka kufanya nini?
Sasa ukitaka kumtoa kule afu unamleta kwa nyumbani kwangu.
Aje kwa kwako.
Na wewe
Mimi kwa sina plani zangu.
uende tena ukakae wewe kule.
Ah, mimi kwa sky.
Mimi kama unataka ukakae kule baba mkwe hapa ndo nakutibua kabisa. Yaani kama za plani zako unataka umtoe Hadija kule afu ukakae wewe, hilo alitowezekana. Kwa sababu yule mama hapa alivyokuja, oh ni mimi plani zangu kwa sababu nimeumizwa na mapenzi, kwa hiyo mimi nataka yule kule Hadija aende akatibue. Kama mimi mwanangu chambo yule amvutie makambare au masamaki.
Ndio nakwambia hivyo.
Lile mwanamke si chawi.
Sasa wewe ukamjibuje?
Nimemtiririsha na maneno hapa, akaanza oh siondoki nyumbani kwangu. Nikamwambia kaa, mimi sina chai ya bure wala ugali wa kukupa mchana. Kaa utakaa paka jua liwake lirudi zake magharibi huko, utajijua mwenyewe. Wewe kaa, ila ukweli nakwambia mwanangu akifa kule utamla nyama, kwa sababu sikukutuma umpeleke kule. Umemchukua mwanangu ukasema unamsaidia, unataka kuniroga mimi sijui kitu gani, kumbe umemchukua mwanangu mimi umempeleka kule kwa ajili ya tamaa zako na mapenzi yako zamani ulivyovurugiwa. Nikamfukuza hapa. Sasa wewe mkwe wangu umekuja hapa ndio unaniweka akili yangu sawa sawa, maana nilikuwa nachekecha hapa, nachekecha ili nijue nafanyaje.
Ndio tushirikiane sasa.
Uende kule umtoe Hadija pia.
Arudi kwako wewe huko.
Lakini kwangu mimi aje na kuomba msamaha, mimi sitompokea hivi hivi kwa sababu kanikosea. Kaenda kuongana na ukaongea na yule mama Avintishi kutaka mimi kunizuru. Hivi yule Hadija ana akili timamu wakati mwanangu kabisa kumzaa.
Ah, akili kabisa ni.
Bora hata ningekupata wewe mwanangu.
Yaani yule anashika masikio na yule mama yule mama anamshika masikio yule na usipangalia uanza kukuloga Mama Dija. Na sasa hivi una sumu, una uchawi sasa hivi upo mweupe, una sumu yote ni Mama Dija ni.
Wewe sijaamua kusafiri baba mkwe.
Ah.
Sijaamua kusafiri. Yaani kiamua kusafiri tu pau. Mbona vitu vinajipya.
Kama kawaida yako.
Oya, nikisafiri.
Vinajipa au vinajipya?
Wewe mimi naongea na mkwe wangu.
Haya sawa, ongea. Lakini sio mkichapia tusiseme.
Kwa sasa hivi una sumu, zile sumu una zile.
Sumu ninazo.
Ah, kama unataka nizimie kamera kwa upepo.
Nimeze
Polisi azima kamera.
Ngoja Mama Dija usiseme.
Ah,
Usiseme.
ataogopa huyu.
basi wewe.
Unaona? Nikimtolea mipaka huyu mwenyewe atataka kukimbia. Paka ukimpiga teke apigiki. Mimi
Kumbe mipaka yako.
paka na kudindishia.
Na ndio maana ile pande kuuza nyumba yako ulikataa hata kuchukulia mkopo. Na maana na kia chumba ukifunguagi ndani kule. Ah, mama mko naye mambo yako bwana.
Basi achana hapa tuna eti.
Kwenye vyumba sasa unaingiaje bwana?
Ah, sasa mimi sile paka lile hapo paka nalijua lile.
Haya mambo sitrendishe ndugu yangu, kuna BASATA.
Ah, basi bwana basi. Ah, jamani uongo tu.
Sasa hapa baba mkwe,
Eh.
mimi nataka yule Khadija kamtoe.
Ah, mimi naweza. Naweza juu chini.
Unafanyaje? Unaenda kuharibu au unaenda kumvuta kwa nguvu?
Ah, sio kiuchawi mimi naenda. Mimi naenda kuharibu.
Khadija si anakupenda? Khadija si
Ampendi, amtaki sasa hivi.
Asiba nitaki. Yaani basi mimi ndio kwa wewe tushirikiane. Wewe si mwanao kwa mzamu atakushindwa.
Khadija hakutaki sasa hivi.
Akanifukuza mimi sio kanifukuza kama mbwa.
Ai.
Kama batapoli.
Niache na plani zangu mimi hapo juu tu na plani zangu yani mapenzi hapo kwa wanafunzi huko.
Oya,
Ah, kanichamba kanirekebisha ni.
baba mkwe, inabidi sasa uanze kwanza kukamtishia amani yule mwanamke alimpeleka kule.
Salama.
Mama Vintishi. Yule inabidi tuende tukamchambe, tumpelekee moto yule kiasi kwamba yeye mwenyewe akate tamaa, jambo lake lile limeshafeli.
Mama Ventishi. Sawa sawa. Hapo naongea maana.
Alafu mimi sura yangu naenda naambia Khadija, nimekuja na mama yako, ila hajataka kufika humu ndani. Kanituma mimi nikuite. Sijui unaelewa?
Ndio.
Yuko nje kule anakusubiri. Twende kumsikiliza. Akishatoka nje tunamteka yule kama Mo.
Sasa
Yaani tunamteka kama Mo alivyotekwa.
baada ushamteka kama moyo ile, asa mimi sasa kishingia ndani mule na mimi sasa sina jomba langu na lengo langu mule.
Mimi ndo tamaa hizo sizitaki.
Mambo ya hela, mambo ya hela, mambo ya hela.
Baba mkwe.
Wewe unajua kule alija kule visa nini unavyojua wewe? Unajua mna visa nini kule?
Sijui.
Sasa unaona hujui.
Mimi nimeambiwa anamvizia yule mwanaume.
Akishamvizia mwanaume.
Afu akishampata yule mwanaume sasa ndo amvuruge Salama afukuzwe abakie yeye. Sasa na wewe unaenda kufuata nini ili urudiane na Salama? Wazaa mimi nitakuangalia.
Sasa na mimi Salama simtaki ni ile gia tu. Mimi nataka ati ya mule au tufanye mpango mjengo uuzwe. Hiyo ndio plan ile nakwambia. Ni wewe una akili kweli mama mko naye.
Sasa nyingine kama vinaingia kama vinatoka baba mkwe.
Yaani kwamba utaweza kuuza ile nyumba kwa wale jamani wasomi. Wewe jamaa mwenyewe wa ndege wewe.
Hata kama wewe, hata kama wasomi, wewe Madija mbele yako wewe, mbele mambo yetu yale. Ushindi kitu bwana.
Matajiri hawalogeki lakini si unajua hilo.
Matajiri aloge.
Wanalogeka maskini. Si unaona hata wakienda kwenye mapepo ni maskini. Umewahi kusikia tajiri anaanguka ameombewa eti anaanguka mapepo?
Tajiri kaombea afu akaanguka mapepo.
Uje kuona uje kusikia.
Hata aliyemuibia aonekane anaonekana mwanamke.
Kwa tutashindwa.
Tajiri hata kiba aonekane anayeonekana ni mwanamke na mwanamke naye awe maskini.
Anata kitu.
Hapo kweli sasa shika kwenye maombi. Maskini wanaanguka ile matajiri na funguo za gari zile. Mbona angukaji kwenye maombi ni? Ndio maskini tu chali.
Hata kulogwa walogwi. Kwa hiyo nyinyi kabla mjasema mnawaibia wale jifikirieni kwanza.
Baba mkwe kwanza ngoja tukamteke kwanza Khadija.
We utaki Khadija ingie kwenye ule mjengo awe ndio mke pale. Wewe ni kama mkweo ndo amekuja kuharibia.
Afu baba mkwe wewe umekuja na dawa nini ili nikusikilize?
Ah, sina dawa bwana.
Umeona saizi imeanza kurudi kwenye akili.
Kwa sababu nafikiria huyu anasema eti yeye aende, afu akishaenda Khadija atoke abaki yeye.
Sina dawa bwana.
Kivipi? Unaona inakuja hivi?
Kumaanisha nini yani? Yaani nini?
Kwa hiyo mdoto ulikuwa hujui na maisha nini?
Kwa vyovyote vile kama namtoa Khadija pale maana yake unataka kubaki na Salama.
Ah, watu gombanisha si kweli bwana.
Mimi nakuharibia.
Mimi ninge mle na lengo langu nilivyokuambia ni mle. Tupate mazingira nilikopanga ile. Ya ati ya nyumba ile.
Sasa ushaambiwa mpaka mtangazaji anakushauri hapa kwamba ukienda kule baba mkwe wa matajiri hawarogeki.
Yaani nikwambia matajiri wanarogeka wewe, matajiri wanarogeka. Yaani mamkwe
Kwa nini hawaangukage mapepo kama wanalogwa?
Tutakapompata Khadija ndio tutajua plani gani ya kufanya. Lakini wewe usikimbilie kwamba unaenda kuanza kuishi kule. Mimi mwenyewe sitokubali. Unajua mimi yule
Na Khadija unakutana naye njiani, kwa nini usimteke?
jani sio siku mtege jani. Mu ndani tukamchomoa mbele salama, mu ndani tukamtoe mle. Unasemeje?
hiyo sawa.
Sasa kabla hujamtoa Khadija mle, tuanze na mama. Mama nani anasema nakusumbua mamkwe? Mama nani anasema kaje kwako kusumbua?
Mama Vintishi kaja hapa ananitambia, oh, mimi na plani yangu, sijui nina nini, mineno kibao kalendenda hapa.
Kama yeye mama Ventishi sasa.
Mimi nikamwangalia nikajua huyu hapa ana njaa, hajanywa chai.
Ah, Maventishi.
Yaani inabidi tuanze tukamchele.
Mambo ya kibonge kibonge ule. Yule jirani yako si yule?
Mfupi mfupi.
Yule mfupi. Yule anakaa Msimbazi. Achana mshamba nitalifanyia kazi hilo.
Oh, nyumba yako tutaiuza tunakuloga. Eti ananisikia. Hivi mtu anataka kuniloga mimi ananifuata kabisa ananiambia ananiloga.
Kwanza anaroga asemage mamkwe.
Mimi mwenyewe kwani wewe kukwambia baba mkwe mimi tunakuloga?
Anaroga mama mkwe asemage, huo ni uongo. Hata siku moja leo ila ushakunloga.
Uongo kweli? Ushakunloga.
Sasa unanipanikia.
Kipindi kile sikupanikia. Hapa tunaongea. Hiyo hujai kuniloga?
Hapa tunaongea.
Hujai kuniloga?
Nishakwambia kama nataka kukuroga.
Hujai kuniambia hilo liniloga kweli?
Ndio maana mtu akitaka kukuroga akwambie. Nikikwambia tu baba mkwe anataka kukuroga, lazima ushtuke.
Sababu mko unasikia? Tayari ushakubali sasa ile swala la Khadija ile. Ushalimaliza sasa na plani B, na la pili. Hapa la pili sasa la msingi hili ndo la muhimu. Sasa inabidi mama mkwe nije kukaa kwako sasa kwa sababu uko mpweke.
Ukae kwangu mimi?
Sio chumba chako mama mkwe nikae mama Khadija.
Yaani tena chumbani kwangu mimi.
Siko mpweke au na mtu wewe?
Mimi niko mpweke. Kwa hiyo unanichunguza mimi maisha yangu. Tena eti unataka ukae nyumbani kwangu.
Sikuchunguzi.
Sasa hapo Juma mimi hapo ndo tunakosana. Mimi kukaa nyumbani kwangu mimi sitaki. Yaani fanya mambo yako yote nyumbani kwangu mimi sitaki. Mimi nyumbani kwangu mimi siishi na mtu, wewe umejuaje? Una uhakika?
Sasa mama mkwe mtaki kwa hiyo mimi kipindi kile wakati hela zangu mmenichuna mnanilogaloga mnafanya mimi ndondocha ndondocha kuna mimi boya nini?
Kwa hiyo sasa nataka ulipize kisasi nyumbani kwangu. Kwani usingeenda kulipizia kisasi huko?
Wapi?
Nenda kakae Kigogo kwa mama yako.
Mimi nitaje kwako wewe uko mpweke hata kidogo nikuwekea maji ya kuoga nini kuliziliwazo unasemeje wewe?
We,
Wewe bunge mjumba ule unakaa peke yako nini?
Wewe mimi nyumbani kwangu sitaki mtu, sitaki chawa, sitaki nini. Nyumbani kwangu sitaki mtu yote. Wewe kama unaenda kumchomoa kule Khadija kamchomoe, lakini useme nyumbani kwangu mimi, sio kweli.
Hutaki hata mende.
Yaani hata panya. Na hivyo panya ninavyoogopa nyumbani kwangu.
Hata Juma.
Juma pia simtaki.
Khadija.
Khadija sasa si kwao hapa, si kwa baba yake.
Basi ngoja nikae na Khadija kwako unasemeje?
Ile nafasi ya Khadija ndo aje akae huyu. Ambayo Khadija sasa yupo.
Yaani akae humu ndani kwangu mimi awe anatoka anaingia, majirani maana ananifikiriaje?
Maana kumbuka huyu ni kama
Kwa tabia zangu mimi majirani ananifikiriaje? Juma usinitafutie matatizo.
Kwani kipindi kile nena zangu mbona niko kwako niko nakaa? Mbona hujasema jana unafikiria vipi?
Hizo ilikuwa hela zako tulikuwa tunapika na hela zako tunakula na Khadija alikuwepo. Sasa hivi niko peke yangu, wewe uje ukae. Baba mkwe. So kweli.
Ila unataka mbona umetikia baba mkwe ya kiroho kinakubali kubali hapo ni. Hilo mimi nakuja kukaa bwana leo bwana.
Wewe sitaki nyumbani kwangu. Sitaki Juma. Wewe umekuja kunielekeza mambo, tushakubaliana. Hilo la swala lako la pili mimi silitaki, silitaki Juma.
La Khadija umelikubali vizuri.
Nimelielewa.
Tunafanyia kazi mimi na wawili tunashirikiana.
Ila hamna kwenda kukaa kule.
Mimi kwa Sky nakuja kukaa kwako sasa unaona?
Kwangu usitaki, nenda kakae Kigogo. Ukitoka Kigogo unakuja nyumbani kwangu.
Sasa kule Sky umesema kwa kina Khadija kule. Na kwako Sky sasa nikake wapi mimi?
Mtatafuta paka.
Nakaa karibu ili tupange plani vizuri au unaoneje? Sasa nikikaa mbali mimi utapanga plani na mimi?
Mimi mko unanichanganya bwana. Mimi nyumbani kwangu huwezi ukaja kukaa. Kwa sababu gani uje kukaa? Mimi majirani watanifikiriaje? Kwa sababu mimi mama Khadija tabia zangu nazijua mwenyewe.
Una tabia gani sema mko?
Nikienda kuangalizia kunaonekana.
Na ngoja chumbani wewe kwa nini ukae chumbani? Maana bado unaivizia ile hati ya nyumba.
Baba mko kumbe una jambo la.
Hajasema yeye, mimi nauliza.
Sijasema mimi bwana, nasema mtangazaji bwana naye bwana.
Awe na una kichwa chake boneti hili linaanza kuchanganya varu.
Siwezi kuvizia, siwezi kuvizia. Siwezi kuvizia. Hapa tugombanishe mimi siwezi kupikwa pekua tena. Acha masuala ati bwana.
Unataka nini? Kule chumbani kwake.
Sikupumzika ni kwake.
Hati ya nyumba iko wapi?
Hata nyumba yangu mimi yake.
Ya kwake.
Baba mko uje kupumzika chumbani kwangu.
Sana mwenyewe ataka nyumba kwenye kabati uliyoweka.
Kaweka kwenye kabati chumbani kwake.
Una uhakika? Sina akili mimi kama mama yako.
Sasa umeweka wapi?
Mimi sitaki kama mama yako.
Umeweka wapi? Ina maana umeihamisha siku hizi?
Ngoja umeweka wapi?
Ili nimpe nafasi ajue nimekaa wapi.
Umeweka wapi?
Wewe nyumba yangu haiuziki kirahisi rahisi, nikwambie tu. Hey.
Hauzi. Si anakopa mnaendelea ili akishamrudisha Khadija kule mnaendelea na biashara. Au Juma unasemaje?
Ndio. Na tunachukua mkopo, biashara, mimi nasimamia kama mkweo na mimi nilingi nivume. Bwana.
Na biashara ni yenu nyinyi.
Maliza mamkwe hizi.
Au unasemaje? Biashara mnakuwa mnaifanya nyinyi.
Wawili. Kwa kuna ubaya.
Na wewe ndio mwenye biashara, huyu msimamizi tu.
Ndio hivyo ndugu yangu, umejuaje wewe?
Nyumba yangu mimi jambo lake nataka kwa nyumbani kwangu mimi nishaligundua. Juma huwezi kuingia nyumbani kwangu hata Khadija akirudi, kwa sababu wewe una plani, una kinyongo bado.
Juma ile issue ya kuuza nyumba ilishasamee.
Mimi nimesemea kutoka loni kabisa ni. Na watu wananisikia jamani mimi sio kuuza nyumba ile na ile wazonzulumu hawa mimi nimesamehe.
Wewe usimaanisha kusema mimi nimekudhulumu.
Wewe si
Ale kudhulumu ni Khadija, ndio maana mimi nikamfukuza. Baba mkwe hutaki kunikubali kitu kimoja.
sasa ngoja. Sikiza kwa makini. Khadija kanizulumu. Lakini Khadija si ndio mwanao?
Yuko wapi sasa?
Kwani mimi mbona mamangu nilimdhulumu kule, lakini mamangu mpaka leo ni mimi si mwanae.
Mimi zile hela sijapata. Kujihangaisha kote kule ushauri, sisi tununue nini tuende.
Katika milioni 50 nakumbuka nikupa shilingi ngapi? Ndio nilikupamba pamba shilingi ngapi? Kwa nakumbuka kukumbuka unayo. 400,000, unaosha sahau. Kumbe nyinyi mnanipenda mimi niko na hela zangu eh.
Zile ulizokuwa unashekelea, hey, baba mkwe, baba mkwe, baba mkwe.
Baba mkwe.
Na kipindi kile na mimi nenda kwa mama Khadija, ani Steven yani hata kutaka kunipokea yani.
Muone. Ah, we nyumbani kwangu hata maji sikupi.
Baba mkwe nataka kile kitu kinapita pio.
Ha, kiukweli bwana, kuna mambo mengine ananiformat ubongo. Sikiliza mtangazaji nikwambie, hapa nyumbani kwangu Juma aondoke, alafu mimi nitakuja kuua mtu. Baba mkwe mimi nitakuja kuua kwa sababu Khadija hawezi kanitendea mambo kama haya. Aondoke nyumbani kwangu.
Kivipi? Mbona kile kingo cha ndoa kile cha kupita hivi kile. Chwa! Kizuri kile.
Ah.
Na sikio wao ulivoga pale nani small kwenye ile sampuli, au hujakuoga mamko ni unapiga mpenzi hivi.
Nilitumbukia pale, niteleza tu nikatumbukia.
Kwa pale ulicheleza?
Mtangazaji sikia ngwambie, kikao na kivunja.
Sio nisemi wadisia tuwasikiza basi small siku tukwenda wadisia watu.
Kikao na kivunja kwa sababu mko unazalilisha.
Wadisia ilivyokuwa. Si ulioga hivi? Sasa kama ulioga uliteleza. Mshamba huyu. Hapo maji unakunywa kwenye sampuli. Ah, ndio balaa unaibu.
Kwa hiyo hapo si uhakika.
Ah, tayari kishalainika basi naweza.
Basi hapo Juma chukua tu nguo zako ingia ndani.
Ah, we!
Begi sio kuja na begi silo. Begi hapo kuja na kalipokea mwenyewe.
Shika. Nyumbani kwangu kuondoka.
Ah, mimi siondoke ni mama aika begi ndani bwana, aika begi ndani.
Liweke huko bwana begi.
Ah, weka basi. Ah, basi bwana weke pembeni basi.
Liweke tu hapo muongee kwanza basi.
Basi weke pembeni tuongee basi mtuweke. Kwa mama Khadija mwe.
Mama Khadija.
Mama Khadija wewe.
Umeona utakavyokuwa na flow ukiwa na mkweo?
Ah ah. Ananiformat ubongo.
Ah, yani nikutembeleaga sana furahigi bwana.